MC, maana swali tunajua liko kama limepelea.
Nimeona ilikuwa swali la inaitwa maswali ya papo kwa papo kama waziri mkuu bungeni.
Umeoa? La uzushi? Papo kwa hapo kama tuko kama tunajua mchakato huu huwezi kujua bana.
Naona yani kweli 15 hii.
2010 Oktoba tarehe 25 mpango mzima.
Ehe. Naam. Nishajiandikisha mimi.
Mimi mwenyewe tayari kile kikadi kizuri nakwambia unakiweka kwenye wallet, yani ukitoka na kama mtu anajua kama kitu kikubwa.
Kizuri na unakiona ndio. Cha kueleweka ya.
Haya, umeoa mwenzangu eh?
Naam.
Okay. Mke wako anasemaje kuhusu kazi yako? Kwa sababu kazi yako unakutana na wanawake wengi. Naamini kabisa wanakupigiaga simu kubook ni wanawake.
Ndio, na mke wangu ni mtu ambaye ana wivu sana. Kwa hiyo ni changamoto kidogo.
Wacha wewe.
Kile nani wakapiga?
Eh?
Hivi mbona kina Liliani tu ndio nakupigia nani? Anambia hai mambo ya kazi. Siku nyingine anambia basi pokea wewe uongee.
Oh, basi anasikiaje raha. Tunajua wanawake tunapenda hivyo. Baby nani?
Nani?
Ah, niongea naye. Yeah.
Onge yuko busy, anaoga.
Ah, okay. Kwa hiyo lakini anakuelewa.
Yeah. Yeah, anaelewa. Ni kazi ngumu. Kazi ngumu. Hata mimi angekuwa mke wangu anarudi usiku tu wa manane nisingependa. Kwa hiyo ni kazi ngumu na lakini kila cha kazi na changamoto. Na nafikiri tu ni tabia tu ya mtu, unatakiwa kuwa wewe mwenyewe ujielewe, unatakiwa kufanya nini na vitu kaa hizo.
Usumbufu wa kina dadas.
Usumbufu upo. Usumbufu upo na ni kitu cha kawaida, especially sisi kwenye fani zetu.
Majaribu, majaribu, majaribu.
Majaribu alijaribiwa Yesu, rafiki yangu sembuse mimi. Majaribu yapo na especially unajua kwa sababu kwenye entertainment watu wanakuwa wamelewa na nini, na ukishalewa uwezo wa kureason unapungua. Kwa mtu anaweza kufuata tu kashalewa, anaanzia tu kwenye chorus, lakini cha msingi ni kujitambua tu unataka kufanya nini na vitu kama hizo ya.
Okay. Wewe unatumia kilevi chochote?
Hapana.
Ah, okay. Kwa hiyo tangu zamani hutumii au tangu umeanza kazi ya UMC umeacha kwa sababu?
Yeah. No, mimi tangu nikiwa mdogo, mama yetu, mimi mama wangu mlokole. Na ule mlokole serious kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sisi mambo ya kunywa kunywa pombe nini tulikuwa hakuna nyumbani kwetu.
Nimeona kuna kitu sasa hivi unafanya MC Luvanda Motivation.
Naam. Yeah. Yes.
Kwa nini? Why did you come up with that idea?
Motivation kwanza ni kitu ambacho is in me. Napenda sana na lakini lengo kubwa ni kutaka kuwaambia watu especially vijana kwamba it is possible. You can achieve your dream ukiwa mdogo, uhitaji kuwa mzee ndio ustaafu, unaweza ustaafu kama kijana, lakini pia tuweze kuachieve dreams zetu. Lakini kikubwa zaidi nimeona kuna crisis kubwa ambayo ipo sasa hivi katika nchi yetu. Kuna tatizo kubwa la kukosa ajira. Sasa wengi tunalaumu, bwana, serikali yetu haifanyi chochote, nini, ajira hamna.
Haifanyi chochote.
Vijana wengi wana graduate kuliko mfumo tulionao wa kuweza kupokea watu kwa ajili ya kufanya ajira, kupata ajira. Kwa hiyo nimeanzisha movement inaitwa Think Beyond Employment na tumeshafanya hizo seminars and trainings katika mikoa mbalimbali.
Nimeona.
Tumeshafanya Mwanza, tufanya Dar es Salaam, tumefanya Moshi na sehemu mbalimbali pia. Nimeanza kwanza na vyuo kwa sababu wale ndio wako jikoni wanapakuliwa haraka haraka.
Wako jikoni. Okay.
Kwa hiyo lengo ni kuweza kuwasaidia watu wajitambue. Kuna kazi nyingi, sio lazima uende ofisini na kuanza kupitisha pale mihuri kugonga na nini.
Na kuandika.
No, kuna kazi nyingi ambazo za kujiajiri ambazo mtu anaweza kufanya binafsi, hazihitaji mtaji mkubwa and you can start. So it's my own initiative ya kuhakikisha kwamba I'm giving back to the society to tell them that it is possible, yeah, and they can achieve their dreams and we can inspire them.
Oh.
But also as a trend, I see myself as more of a motivational speaker. MC nilikuwa napita tu kutengeneza platform, but now I'm graduating now to my real world.
Okay.
Yeah, ya kuwa kama motivational speaker.
Oh, okay. That's very good. Hongera.
Nashukuru sana.
Yeah, unajua katika maisha mwanadamu lazima kuwe kuna vitu. Stage ya kwanza unataka kuwa hivi, stage ya pili, stage ya tatu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye motivation talks hapo ndo umemaliza au kuna kitu kingine?
Hapo yeah, yani hapo hata ukinipiga risasi rafiki yangu kama umeniwekea risasi, acha hiyo siwezi kuacha.
Oh yeah?
And to be more serious, I can do it for free.
Na nilikuwa nataka kuuliza sasa hivi.
I can do it for free. And believe me, if you have a dream, kama una ndoto yako, wewe anza. Vijana wengi tunataka tukianza kitu, unataka upate hela kwanza, unaangalia hela. Nimeshakutana na vijana wengi, bro, mimi na biashara yangu lakini mtaji bwana ndo shughuli. Issue sio mtaji, issue ni wewe mwenyewe binafsi. Ukijiweka sawa, pesa zitakuja tu. Kuna project moja nilikuwa nafanya kubwa. Nimefanya juzi hapa Duse. Ile project ina require mamilioni ya fedha na nilikuwa sina hata shilingi 10. Lakini nilichokifanya, unajua ukiwa na idea wewe anza tu. Nilipoanza sponsors wakatokea. Katika concept inayofuata nyingine PSPF Naomba mtusaidie, tutakuja kwenu tuweze kuwasaidia vijana zaidi.
Mwanachama wetu. Wewe ni mwanachama wetu, si ndio?
Mimi mwanachama.
Okay. Good.
Yani ndio tunakuja hapa tutengeneze wanachama pia wengi zaidi, kwa sababu vijana wengi wakiwa mtaani hawana ajira, maanake hata PSPF inakosa vile vyanzo vya mapato.
Inakosa fedha.
Kwa hiyo tusaidie PSPF, wana mfumo saizi hata wajasiriamali wanaweza pia kuwekeza.
Okay.
Kwa hiyo tuweze kuangalia pia, tufanye kazi kwa pamoja, tuangalie jinsi gani ya kuweza ku build up.
Jaidi Rahma, mtu tunamleta MC Luvanda ndani ya PSPF rasmi. So unajua PSPF ndo mpango mzima, lazima nisifie PSPF.
Naam. Naam.
PSPF ndo anifanya mimi nijidai. PSPF ndo ananifanya leo mimi niko na MC Luvanda. Lete vitu.
Yeah, kwa hiyo nilivyofanya ile project wakaja masponsor wengi tu wakaungana na mimi kusupport the idea. Kwa hiyo the idea ni kwamba ninachotaka kuambia watazamaji na watu wengine kwamba ukiwa na idea anza kufanya. Siku zote unaangaliwa wewe una nini mikononi mwako.
No, ni kweli, ni kweli. You're very right.
Nabii Musa unamkumbuka wakati anatoa Waisraeli, wamefika baharini pale, wanataka kulianzisha, wanalalamika hatuna njia.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akamwambia, kwani una nini mkononi mwako?
Kwa nini
Akamwambia mimi naye fimbo. Basi fimbo hiyo hiyo sio ndio utafanya mambo. Kwa kile ulicho nacho kidogo ndio hicho ambacho kitakuzalishia mambo mengi zaidi.
Oh, okay. Kwa hiyo wewe unafanya motivation zako free of charge.
Free of charge, free of charge for now. Maybe, yeah, for now, maybe later on we can start charging, I don't know.
For now.
It depends with my team tutakavyoangalia on how we can do it. But for now it's free of charge, giving back to the society, giving back to the community, kuambia kwamba it's possible. You can do it. Na kuna watu wengi wana ndoto Mboni, wanachotakiwa tu ni kusikia kwamba inawezekana.
Yeah, naomba uambie kwa sababu napata vijana wengi wananiambia Damboni nataka kuimba, Damboni nisaidie nataka kuimba, Damboni nisaidie nataka kufanya movie.
Yeah.
Sasa okay, mimi nashindwa kwa kitu gani? Wao wanataka mimi nimpeleke, nimchukue, nimpeleke kwa JD, JB huyu hapa, au nimpeleke kwa Lina au Mwanaba, ehe, umfanye.
Umlipie kila kitu, movie itoke.
Sasa hebu waambie wanatakiwa kufanya nini ili tuweze kuwasaidia kwa kiwango ambacho kweli wanastahili kuwasaidia, lakini sio tuweze kuwasaidia from the scratch, nikupe hela, nikufanye nini na nini. You have to put your own effort kama kweli kile kitu unakipenda.
Yeah.
Hebu zungumza nao kwenye hizi njia mbili.
Cha kwanza kabisa ni kujiboresha wewe mwenyewe. How do you develop yourself? Kama wewe kweli ni mwigizaji, how do you practice? Hata pale nyumbani tu chumbani, do you practice? Umefanya initiatives gani? Sasa hivi kuna maproject mengi tu, nimeambiwa mkoa wa Kinondoni kule, kwa Mheshimiwa Mapo Makonda, kuna ya, unaona.
Yeah, tumeona, umeona?
Lakini ulize huyo mtu aliyekufuata kashiriki huo mchakato? Na kule ni bure, uhitaji kulipa sio kiingilio 50,000 ndio uingie kwenye ule mchakato.
Au siku hizi kama wanaweza kutuma message, anaweza, kila mtu ana smartphone, si ndio?
Yes.
Basi jitahidi hata una act au imba, tupa Damboni uone kama sitokuweka kwenye my Instagram si wapi.
Yeah.
Hizo ndio njia ambazo zinaweza kufanya wewe ukatoka.
And you'll be surprised. Huyo mtu anayekwambia hivyo, ukienda kwenye Instagram page yake, hukuti hata igizo moja. Anna Kansiime kutoka Uganda, alichokuwa anafanya, anarekodi viclip vidogo vidogo, sekunde si ngapi anaweka kwenye YouTube. Kidogo anaweka. Tumeanza kumjua Anna Kansiime wakati hatujawahi kumuona.
Hatujawahi kumuona.
Sasa wewe unasema una kipaji cha uigizaji, unasema una kipaji cha kuimba, Instagram page yako una post nini? Sijui selfie tu, niko beach koko napata miogo.
Pose selfie.
I'm like, why don't you put something of your value, of your talent? Ulimwengu uone. Justin Bieber, katoto kale kadogo, kali post kwenye YouTube, kanapiga kinanda, kanaimba. Producer wakamuona, wakamchukua yule mtoto, wakamfanyia promo la ajabu, wakamtengeneza. Uliza Justin Bieber sasa anatengeneza pesa kiasi gani?
Yeah.
So again I'm saying kwa vijana, tumia social media vizuri, display your talents, your abilities.
Oh yes.
You'll be surprised. Create your own YouTube channel, wala haigharimu chochote. Ukifungua tu account ya Gmail, uka create YouTube channel, anza kuupload picha zako na kaka simu, usubiri mikamera mikubwa mikubwa kama hii, haitakaa ije. Hicho hicho kisimu chako jirekodi tupia, rekodi tupia. You'll be surprised what will come to you. Show up. Opportunity does not knock kama watu wengine wanavyofikiria. Opportunity huwa haigongi mlango. Opportunity inakaa tu mlangoni inasubiri ufungue. Kwa wewe mwenyewe lazima ukomae. Wanasema kukuruka mwanangu. Kwa hiyo kukuruka utajulikana tu. Wewe anza kupiga piga kelele tu kupitia mitandao ya kijamii. Utaanza kuona dunia, fedha zitaanza kufuata zenyewe.
Okay. Umenifurahisha hapo ulivyosema tutumie mitandao ya kijamii ipasavyo.
Naam. Naam.
Hebu niambie, sidhani kama ushapata tatizo la mtu amekusema vibaya, amekutukana, amekudhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Ulishawahi kukutana na hilo kitu?
No, not kwenye mtandao wa kijamii, nishatukanwa kwenye magazeti sana tu.
Magazeti. Unajua nikwambie, yani mimi naweza nikasema Mitandao ya kijamii ina nguvu zaidi kuliko magazeti.
Yeah. Yeah, sana sana. Tena kwa sasa hivi ni sana.
Yes, kwa hiyo ndio maana ulivyosema tutumie mitandao ya kijamii kwa vitu vizuri, in positive.
Positive way, yeah.
Hebu tuambie, hebu mwambie yule ambaye hana kazi, hana muda, anafanya kazi ya kuwachafua watu. Kiukweli sisi ambao tunajulikana kidogo, of course, yani tunapata sana tabu.
I know, lakini
Tunapata sana tabu na hawa watu sana. Yani mi am happy, yani sheria hiyo ndio hiyo tayari tarehe 1 mwezi wa 9 hiyo, yani that's too much.
kikubwa Yeah, inaanza kufanya kazi. It's too much because wanasema kichaa kishika rungu lazima kuna tatizo. Yaani rungu halina tatizo, ila nani amelishika ndo tatizo. Ukaona leo kama pale mtaani kwenu kuna kichaa ambaye huwa haeleweki, siku hiyo katoka na panga, nafikiri unaweza ukakaa pembeni umpishe, kwa sababu anaweza akaitumia vibaya. Kwa hiyo social media kama social media haina tatizo, ila nani anaitumia social media, that's a problem. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kazi yake kuchafua tu watu, kusema fulani jana tumekuwa na fulani, sasa umefanya hiki, umefanya hiki. I'm like, okay, does it mean kwamba wewe you are so perfect? You don't have anything that we can put on the social media?
And bad enough, yani hawaweki picha zao za ukweli.
Yeah.
Umeelewa?
I understand. I understand.
Yeah, yani ungeweka picha, mimi ungeweka picha wewe ni Mwajuma, na kujua.
Yeah.
Mbona hawaweki wakaanza kuchafua hivyo vitu?
Yeah.
Naomba niende break, nikirudi tunaendelea kwenye vitu vingine.